Nina siku ya pili niko hapa, sioni dalili ya kuachiwa. Sijui nimpe anachokitaka ili aniachie, lakini mi bado ni mdogo, bado mwanafunzi, naogopa mimi.
Mama, mimi tangu jana namtafuta Chitra lakini sijampata. Na bado naendelea kumtafuta. Lakini nafikiria kitu kimoja hivi kwamba endapo nitamtafuta leo kutwa nzima na sijamuona, basi niende kituo cha polisi nikatoe taarifa ili watusaidie kumtafuta.
Sawa mwanangu, fanya hivyo. Sijui dada yako kwa hadi sasa hivi yupo kwenye kipindi gani, na sijui anakula nini mwanangu hadi leo. Majanga gani yaliyomkuta hadi mamake sasa hivi sielewi chochote, na dunia sijui imemzunguka vipi, na hadi sasa hivi sijapata taarifa mimi. Yaani mimi sina raha na mwanangu, angalau hata nimuone mwanangu au nipate taarifa zake, roho yangu ilizike. Chitra mwanangu, rudi. Mamako roho inaniuma sana, sina jinsi, nitafanya nini hadi sasa hivi? Nitakutafutia wapi mwanangu? Nimetafuta kote, sijapata ufumbuzi wowote, hata simu nipigiwe. Mwanangu uko wapi? Mamako nahangaika, sina amani. Mwanangu, kama umekufa nione hata mwili wako nilizike.
Mama, usiseme hivyo, hayo ni maneno mazito sana. Mimi nina imani Chitra atakuwa yuko salama tu, kwa sababu hakuna dalili zozote za kuonyesha kwamba amekufa. Hata kama angekufa huko lazima tungepata taarifa tu, angeonekana tu mtaani huko. Kwa mimi naamini kabisa kwamba Chitra yupo salama, na wacha mimi niendelee kumtafuta. Naamini nitampata tu.
Sawa mwanangu, endelea kumtafuta.
Sawa mama.
Leo kuna kitu kizuri nataka nikwambie mpenzi wangu.
Kitu gani hicho mama?
Nilimwambia mama kuwa na mpenzi wangu na simtaki yule Isma, na akasema nikupeleke. Kwa hiyo nakuomba twende nyumbani nikakutambulishe.
Kwa hiyo hicho ndio kitu kizuri ambacho uliniambia unataka kuniambia, sio?
Eh, kwani wewe unakionaje?
Hivi unakisikia unachokiongea? Sikia nikwambie. Kwa sasa sipo tayari kwenda kutambulishwa sehemu yoyote ile. Nenda kamwambie mama, nikiwa tayari nitawaambia. Ila sio kwa sasa.
Lakini kani si unanipenda? Sasa kwa nini isiwe sasa?
Naomba unielewe nilichokwambia Fatuma. Sipo tayari kutambulishwa sehemu yoyote ile. Nikiwa tayari nitakwambia. Una lingine?
Hamna.
Unaweza kwenda.
Eh?
Toka.
Da. Kwa hiyo ndio umezunguka kote hujamuona?
Ndiyo kaka, nimemtafuta hadi kwa marafiki zetu wengine, lakini wanasema hajafika.
Ila sio mbaya. Ngoja tuendelee kumtafuta. Lakini mpaka ikifika jioni kama hatujampata, mimi nafikiri nitaenda kwenye kituo cha polisi ili kwenda kutoa taarifa. Huenda wao wanaweza wakatusaidia kumtafuta.
Sawa, tumuombee tu dua huko aliko awe salama. Sijui kimemkuta nini huyu msichana. Na tabia za ajabu hata hana. Pole.
Asante.
Dada, kwani unalia nini?
Naomba uniache. Vitu vingine havikuhusu. Hebu toka hapa.
Na kuachaje wakati unalia? Kama una tatizo sema tukusaidie.
Msaada? Wewe unahisi utanisaidia nini mimi? Nakuuliza. Wewe utanisaidia nini mimi? Hebu toka hapa.
Haya.
Chitra, vipi umeshafanya maamuzi yote kuhusu ile jambo nilokuomba au ndo unaendelea kukaza? Unajua mimi sishindi kufanya kwa lazima, lakini sitaki kwa sababu nakupenda sana. Naomba unikubalie nikuachie uende kwa mama yako.
Sawa, nimekubali, lakini naomba uniachie niende nyumbani, alafu nitarudi.
Hivi unanichukulia mimi kama mtoto wako? Unanichukulia mimi kama ndugu yako, sio? Sasa sikia nikwambie, siwezi kukuachia hata kwa bahati mbaya. Yaani kuachia uende polisi ukanishtaki, yaani nifungwe kabla sijatimiza agano langu. Ila haliwezekani Chitra. Mimi na wewe ndo tuko wawili humu ndani. Kwa hiyo nikubalie nimalize takwa langu basi.
Hapana, mimi sikudanganyi. Naomba niende nyumbani nikamtoe tu mama huku, alafu nitarudi. Nitakaa hata wiki 2.
Naona wewe unazingua. Tumezoeana, sio? Sasa mimi nanyanyuka naondoka. Nikirudi, ukiona nimerudi humu ndani, sicheki kama ninavyochekaga. Sura inakuja nyingine hii. Nitafanya kwa lazima. Maana hicho ndo nachokitaka. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Si jambo mama. Nasikia mtoto amepotea. Vipi hamjampata mpaka sasa hivi?
Kiukweli mtoto hatujampata na bado tunaendelea kumtafuta. Na ikifika jioni kabla hajapatikana, tutaenda kituo cha polisi tukatoe taarifa ili watusaidie kumtafuta, kwa sababu wao wana mikono mirefu.
Ni kweli mama, jambo zuri sana. Na mimi mwenyewe naendelea kumtafuta. Kaka yake alinitafuta akanambia, nikaona ni vyema tusaidizane kumtafuta kwa sababu yule ni mdogo wetu. Basi sawa mama, tuendelee kumuomba Mungu, nadhani tutampata akiwa salama.
Sawa.
Boka, najua wewe ni rafiki wa Kani sana. Na unajua kama Kani ananipenda. Naomba nikuulize kitu.
Sawa, niulize. Kitu gani hicho?
Hivi Kani ananipenda mimi kweli? Na mkikaga huko anizungumziagi?
Kuhusu Kani kama anakupenda, mimi sijui. Ila ninachojua Isma ndo anayekupenda sana. Kafa kauza kwa ajili yako. Kuhusu Kani sina uhakika.
Kwa hiyo mkikaaga huwa anizungumziagi hata kidogo?
Kukuzungumzia anakuzungumzia, lakini sina uhakika kama anakupenda.
Ehe. Huwa ananizungumziaga nini huko mkikaaga?
Samani Fatuma, mdogo wake Isma amepotea na hapa ndo tupo kwenye mchakato wa kumtafuta. Ana siku mbili hajaonekana nyumbani. Kwa sasa hivi vichwa vyetu vina mawazo sana. Kwa hiyo kuhusu hilo siwezi kukujibu kwa sasa hivi. Naomba nitafute wakati mwingine.
Sawa.
Mama, kwani Dadangu ana shida gani huyu?
Imekuwaje mpaka unaniuliza hivyo? Kwani dada yako kafanyaje?
Ameanza tena kulialia.
Analia? Achana naye. Inaonekana yule kashazoea mambo yako kulialia. Mwache tu alie. Ina maana mpaka leo anarudia tena kulia. Achana naye bwana. Ah.
Kwa hiyo sasa tunamsaidiaje?
Hivyo Zendaya, wewe mwenyewe unavyoona yule mtu wa kumsaidia anahitaji kweli msaada pale alipofikia? Yes, kashazoea kazi yake ya kulialia. Mwache alie, hataki kujiongeza yule. Hawezi kufikiria akapata jibu. Mwache alie, aendelee tu kulia, alie, alie. Siku mwenyewe akichoka atatulia tu. Mimi nimsaidie nini mtu kama huyo?
Sawa.
Fatuma, vipi kuhusu yule mtu wako uliosema atakuja kujitambulisha? Mmefikia wapi?
Nimemwambia ila akanijibu anafanya mchakato wa wazee ili aje.
Sasa kama ndo hivyo, mbona Zendaya alikukuta unalia? Ulikuwa unalia nini?
Kakudanganya huyo. Mbona mimi sijalia leo? Sijatoa machozi.
We nifiche tu. Endelea tu kuficha ficha. Lakini akija siku ya kukaba kooni ndo tutajua. Ila sasa hivi jifanye hivyo hivyo unaficha tu.